Maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Yeah. Mu maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Ah, mumilima, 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 tutapanda mpaka mbingu iseme. Ah, mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme.
Karibu katika sehemu ya tano ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya nne, basi hakikisha unagusa hicho kipop kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia maskini mwako. Twende pamoja. Tulipokuwa tumeishia ni mara baada ya kumshuhudia Vampire Sanwoo aliyekuwa anapewa maagizo na huyu paka mtu aliyeishi kwa zaidi ya miaka 1000 akimwambia kwamba katika jaribio lako la kujibadili kutokea vampire kwenda binadamu ulijaribu kufanya hivyo na kwa bahati mbaya sana hukuweza kukamilisha, hivyo inakuwa ni hatari zaidi kwako, kwani mpaka dakika hii upo katikati ya vampire na binadamu, hivyo unatakiwa kuchagua upande mmoja, la sivyo utakufa mapema tu. Mwamba Sanwoo alielekea moja kwa moja kwa marafiki zake kuomba ushauri, lakini bahati nzuri ni kwamba Bibi Rose akawa amejitokeza na kumshauri kwamba kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kwamba hakuna kitu cha bure katika dunia, kwa sababu unahitaji damu ya bidada ili uweze kuwa binadamu. Ni lazima utafute kitu kizuri sana cha kumpatia ili na yeye pia aweze kupatia damu yake. Na kwenye swala la upendo, mwambie atafute mtu na ampende kweli kweli. Sasa sijajua kwamba hichi kitu kinawezekana, yaani unaambiwa eti kampende mtu afu unaona unatakiwa kumpenda kweli kweli, sijui inakaaje hiyo. Mwamba Sanwoo aliporudi tu nyumbani, kitu cha kwanza alimfuata bidada Inhae na kumwambia kwamba mimi nipo tayari kukuachia jumba zima endapo tu ukanipatia damu yako mara baada ya wewe kuingia katika mapenzi. Jamaa akizani kwamba ameongea bonge la pointi, lakini kwa upande wa bidada hii kitu ilikuwa imemuumiza zaidi, kwani hataki kabisa kumwacha jamaa aweze kuondoka katika jumba hili, kwani wanasaidiana mambo mengi sana. Kutokana na ugonjwa ambao anasumbuliwa nao Dusik, aliambiwa kwamba mavampire pekee ndio wana uwezo wa kumtibu, na hasa vampire ambaye yupo katikati ya binadamu pamoja na vampire ndiye ana uwezo wa kutibu ugonjwa wake. Lakini huyu mfanyakazi wake ambaye amemweka kama mpelelezi pia akamwambia kwamba kuna marafiki zake na Mwamba Sanwoo nao pia wanaonekana ni mavampire, nimeweza kuwafuatilia sana. Leo Mwamba Dusik akiwa amekutana na Mwamba Sanwoo, sasa kama amemuitia katika maeneo ya kando kidogo ya bahari, huku akaanza kuzungumza naye na kumwambia kwamba sihitaji kabisa kukuona huko jirani na bibi He. Binafsi yake Mwamba anaamini kwamba kwa kufanya hivyo atakuwa amemwepusha bidada kwa hii hatari ya mwamba huyu vampire, lakini pili atakuwa ni rahisi zaidi kwake kuweza kumshawishi Mwamba na kumwambia kuwa amtibie ugonjwa wake. Lakini jamaa hatakuwaza, kuna kazi ndogo sana anatakiwa kuimaliza ndani ya ile nyumba, kisha mara baada ya hapo nitakwenda kuondoka hivi karibuni. Jamaa anaamini kwamba Dusik anampenda bidada, kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kama akiondoka katika ile nyumba na kuacha wawili hawa waweze kupendana ili aweze kunyonya damu ya bidada na aweze kupona na kurudi katika hali ya ubinadamu kabisa. Leo bidada Miha alikuwa amekutana na bibi He na hapa akaanza kumwambia kwamba kwa sababu guest yetu ni mpya, hivyo tunatakiwa tufanye bonge la party ambalo itawafahamisha watu kwamba kuna guest ambayo imefunguliwa, lakini pia itatuvutia zaidi kwa wateja. Wazo hilo halikuonekana kabisa kumvutia bidada Inhae, lakini mwisho wa siku akawa anatabasamu tu, lengo ni kuweza kuzuga kana kwamba ameweza kukubaliana nalo. Lakini mwisho wa siku naye akaenda kumshirikisha Mwamba Sanu na kumwambia kuwa kuna party itakayokwenda kufanyika katika eneo hili. Sanu alikuwa amelipokea lile wazo vizuri tu, lakini bidada alionyesha kutokuwa tayari kabisa na akamwambia kuwa maandalizi yote ya hiyo party utayafanya wewe peke yako. Sanu akasema fresh tu, akaenda kuwachukua marafiki zake mavampire wakashirikiana katika kuandaa eneo hili tayari kwa ajili ya party. Ese kulinoga vibaya mno. Bibi Inhae baada ya kumaliza kujiandaa akawa anashuka katika ngazi, kitu ambacho kilimpendezesha sana machoni pa Mwamba Sanu na kumsifia kwamba amependeza sana. Wageni waliko wote, matajiri na marafiki zake wa Bibi Miha wakiwa wamefika katika eneo hilo, na hapa bibi alienda kumfuata Miha na kumwambia kwamba leo na nini kwa ajili ya Mwamba Sanu, lakini Bibi Miha akasema kwamba na bonge la surprise. Wakati shughuli nzima za sherehe zinaendelea katika eneo hili la guest, Mwamba Manho yule vampire alikuwa akiwatafuta wale marafiki zake na Mwamba Sanu lengo aweze kujipatia damu, na aligundua kabisa kwamba hawa wasingeweza kunywa vinywaji vingine zaidi ya damu, na akataka kushirikiana nao, lakini alipofika tu akaanza kuwauliza, naomba waini ambao mnaitumia nyinyi, kitu ambacho kikawakata sana vibe wa ndugu zao na kuanza kuhisi kwamba huyu jamaa sasa anataka kushirikiana damu mpaka na sisi. Sanu licha ya kwamba sherehe ilikuwa imenoga vibaya mno, lakini yeye alikuwa na mawazo, akatoka nje kidogo ile jengo huku akiwaza kweli kweli, na bidada He alitambua jambo hilo na kumfuata na kumwambia kuwa ulikuwa na ujasiri mkubwa sana kiasi cha kulala katika jeneza miaka 100 ili lengo uweze kuwa binadamu. Hongera sana katika hilo, naomba turudi katika sherehe. Hasa walipokuwa wanarejea katika eneo hili la mgahawa, watu wote walijua kwamba hawa ni wapenzi, wakaanza kusema wacheze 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 wacheze, ili kuto kuwavunja moyo wageni. Sanu akamwomba bidada He ampatie mkono wake lengo aweze kucheza. Basi wakaanza kucheza taratibu bana. Wakati wanaendelea kucheza, Mwamba Manho yule vampire alikuwa akimtazama bibi Mihan akijua kabisa kwamba anaumia sana kuona tukio hilo, na mwisho wa siku akawa amekaribiana kwa jirani zaidi almanusura aweze kuki. Mihan alikasirika sana na kuzipiga glasi zilizokuwa kando yake zikaribu kabisa ile mudi na tension nzima ya watu wote waliofika katika eneo hili. Baada ya fujo hizo aliweza kuzifanya bibi Mihan akawa ametoka kabisa nje ya hoteli. Bibi Inhe alikimbia haraka sana kuanza kumwambia bibie kwamba haikuwa makusudi, ilikuwa ni bahati mbaya tu mara baada ya watu kutuforce kwamba tufanye jambo hilo, lakini akamwambia kwamba kwa kitendo ulichoweza kunifanyia na kuahidi kukulipa kisasi kikubwa sana, na kamwe katika maisha yako utakuja kuwahi kusahau. Ghafla tu Manho yule vampire akawa amekuja katika eneo hilo na kuweza kumtetea bibi Inhe na kusema kwamba Inhe hana kosa lolote, ni watu tu walikuwa wamemforce kufanya kitu kile. Lakini Sanu akawa amefika katika eneo hilo na kumwambia bidada kwamba shida ni nini, ni kwa nini umekasirika mpaka kufikia hatua hiyo? Lakini hakuweza kabisa kumwambia Sanu ni kwa nini aliweza kukasirika, akawa ameondoka zake. Lakini bado Dusik akatumia fursa hiyo hiyo na kumwambia kwamba nahitaji uondoke katika jumba hili, kama usizidi kusogeleana na bidada Inhe utamletea matatizo. Sasa Sanu hajashtuka kabisa kwamba mwamba Dusik anafahamu kwamba yeye ni vampire. Yeye anajua tu kabisa jamaa anayafanya haya kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Mwisho wa siku Sanu akawa ameingia ndani na hapa akamkuta bidada Inhe akiwa na huzuni sana, akamwambia kwamba naomba unisamehe kwa kila kitu kilichoweza kutokea leo katika sherehe. Lakini bidada akasema kwamba mimi ndio ninayestahili kuomba msamaha kwa Mihan kwa sababu mimi nilikuwa nimefurahi zaidi na kujikuta navuka mipaka yangu, kitu ambacho hakikuwa sawa kabisa. Lakini wakati huo huo bibi Inhe akiwa amerejea chumbani kwake na kujilaza, hapa akaanza kujishangaa tu kwa kuhisi kwamba mbona ni kama vile nampenda Sanu, mbona ni kama vile natamani kuwa jirani zaidi na Sanu. Mwamba Sanu alikuwa katika basement, ana mawazo vibaya mno, haamini kabisa yote anaweza kutokea. Hapo hapo Mr. Ko akawa ametimba katika maeneo hayo, na hapa akaanza kumwambia mwamba kwamba anajua kila kitu kinachoendelea katika maisha yake, na akamwambia kuwa miaka 2500 bibie Sanhe alipokuwa anapigwa ule mshale nilikuwepo, na mimi ndiye nilikuwa nimeutengeneza mshale huo. Jamaa kuyasikia hayo kwanza ikabidi kusimama. Siku ya leo mwamba Manhao akiwa katika basement ya parking ya magari, huku aliweza kumsikia mwamba Dosik akiwa anawasiliana na mwenzake akiwauliza kwamba mavampire sijui yanapatikanika wapi, lakini mkubwa zaidi aliyekuwa akimzungumzia ni mwamba Sanu. Na kwa sababu mwamba anapenda sana pesa, akaamini kwamba hii itakuwa ni fursa kubwa ya msingi, kwa sababu yeye anafahamu kila kitu kuhusiana na mavampire, lazima atajichomeka hapa katikati na kuanza kutoa taarifa za mavampire ili aweze kutengeneza mpunga wa kutosha. Mwamba Dusik siku ya kesho yake akaenda kukutana na bidada Ehe. Hapa akaanza kumuuliza kwa kile kilichoweza kutokea jana usiku, inamaanisha kwamba wewe umeshaanza kumpenda Sanu? Lakini bidada akawa amekaa kimya, na ukimya huu Dusik akawa amegundua kabisa kwamba bidada anampenda sana mwamba Sanu. Alipogundua hivyo akataka kumharibia kabisa mwamba Sanu, akamwambia kuwa unaona hii picha inamuonyesha mwamba Sanu akiwa anazuia gari kwa nguvu zake, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba huyu si mtu wa kawaida, anaonekana kuwa ni vampire. Mwamba akijua kabisa kwamba bidada atakwenda kushtuka sana, lakini bidada akamwambia kuwa naomba uitunze siri hii katika maisha yako, usije ukamwambia mtu yeyote kwamba mwamba ni vampire. Lakini bibi Inhe akaongezea kwa kusema kwamba najua kabisa kwamba jamani vampire, naelewa kila kitu kuhusiana na yeye, naelewa mpaka jana yake ilikopo vipi na nina mpango maalum juu yake. Bibi Inhe akiwa amerudi katika ile jumba lao akamkuta mwamba Sanu yuko kuhangaika kweli kweli, anatafuta kitu fulani hivi. Ikabidi kumuuliza unatafuta nini? Naye Manho upande wa pili akawa amemfuata bidada Mihan na kumwambia kwamba hivi unajua kwamba huyo Sanu sio binadamu? Bidada akamwambia kuwa najua kwamba sio binadamu na najua kwamba anajitafuta ili aweze kuwa binadamu kwa sasa hivi. Na mpango ambao bidada anataka kufanya, hakumbuki kabisa kumbukumbu za zamani, lakini akajifanya kwamba eti atakuwa anakumbuka kumbukumbu za miaka mingi iliyoweza kupita na anamuhisi kabisa mwamba. Kwa mpango kaanza hivi, akampigia simu Sanu na kumwambia kwamba amelewa sana, anahitaji msaada wake. Jamaa akakimbia kweli kweli na kufika katika eneo la baa. Hapa kama amembeba bidada na kumpeleka ndani na akamlaza. Lakini bidada alipokuwa ameamka tu nyakati za asubuhi, mwamba akaanza kumlaumu kwa kumwambia kuwa hupaswi kunywa pombe tena sana kiasi hichi ambacho uliweza kunywa siku ya jana. Lakini bidada akawa ameutoa ule mchoro ambao alikuwa ameuiba siku za hivi karibuni unaoonyesha picha yake na kumwambia kuwa mwamba, hii picha ni ya miaka mingi sana uliweza kunichora, nimejikuta naikumbuka mpaka zile siku za nyuma zilizoweza kupita. Lakini nina ombi moja tu kwako mwamba, naomba tu nisaidie kitu kimoja, naomba umtoe bidada Inhe katika lile jumba ili tuweze kuishi pamoja. Naamini kuna kumbukizi nyingi sana nataka nizikumbuke zaidi kuhusiana na mimi na wewe zamani. Mwamba Sanu akiwa anamtazama bidada, kuna kitu kimoja aliweza kukigundua kwamba bidada alikuwa ni mwenye upendo sana, haina tofauti kabisa na yule bibi Haesan wa zamani sana, lakini huyu tofauti yake ni kwamba yeye ni mbinafsi, anataka bibi Inhe aweze kuondoka katika ile jumba afu niishi naye peke yake, kitu ambacho bibi wangu Sanhe alikuwa hanaga kabisa tabia hiyo, alikuwa anapenda watu wengine pia wawepo katika maisha yake. Sanu mpaka nyakati za usiku sana bado alikuwa hajarejea kabisa nyumbani, kitu ambacho kikamtia sana wasiwasi bibi dada Inhe ambaye akajikuta anahangaika katika mitaa kuhakikisha kwamba anampata mwamba, lakini kwa bahati nzuri akawa amemwona juu kabisa ya daraja, hapa kama amemfuata. Bibi Inhe alipoweza kumkuta mwamba alilalamika sana akifoka, ni kwa nini watu kupokea simu zangu? Ni kwa nini ulirudi nyumbani? Ni kwa nini hujaingia nyumbani kwa wakati? Namna ambavyo bidada analalamika, hichi kitu kwa kimemgusa sana jamaa, na akakumbuka kwamba kipenzi chake Sanhe ndio alikuwa na tabia hizi hizi, hasa kurudisha hizi kumbukumbu za zamani. Mwisho wa siku mpaka akajikuta ameweza kuzimia haraka sana. Mwamba Lee pamoja na Paki walivyoweza kugundua kwamba mwenzao atakuwa amezimia eneo fulani, ikabidi kutembea haraka sana na kufika katika eneo hilo, na moja kwa moja akawa amemchukua na kumrudisha katika eneo lile la jumba ambalo alikuwa akiishi. Hasa leo mwamba Dusik alikuwa amekutana na Manho ambaye alikuwa amemtafuta na kumwambia kwamba nina taarifa za muhimu sana kuhusiana na binadamu ambaye ni nusu binadamu lakini pia ni nusu vampire, na taarifa hizo huwa mimi naziuza. Upande wa pili bidada Inhe alikuwa amelala kando ya mwamba Sanhu, na hapa alikuwa akimtazama nyakati zote za usiku akiwa anamshika mikono yake, na pindi mwamba alipoamka tu akamwambia kuwa nilikuwa na hofu nyakati zote za usiku kwamba endapo singeamka ningeishije ishije. Kuna kitu kimoja kizito sana bibi Inhe aliweza kuzungumza kwa mwamba akimwambia kuwa najua kabisa kwamba unampenda sana Mihan, najua kabisa na naelewa kabisa kwamba ulikuwa ukimpenda hata kabla, lakini Najishangaa moyo wangu kwamba nimejikuta tu nakupenda wewe sasa hivi. Mwamba hakuamini kabisa kuyasikia maneno hayo. Moja kwa moja kama amemfuata bidada na kuweza kumkisa akimwambia kwamba kila ninapokaa jirani yako basi nahisi mapigo yangu ya moyo yanaongezeka na nahisi kabisa nakupenda wewe. Mimi simpendi Mihan hata kama tuna historia naye kubwa sana hapo iliweza kupita, lakini mimi nakupenda wewe na nakuhitaji wewe katika maisha yangu. Jamaa kutaka usiku uweze kupita akawa amefanya ya kwao bana. Ya, wanakuambia ndio kwanza balali inakwenda kuanza. Tayari bidada ashamfungukia mwamba kama anampenda, na tayari kule upande wa pili bidada Mihan ameshaandaa majeshi yake kuhakikisha kwamba anampata jamaa. Sasa na huku upande wa pili mwamba Dusik ameshaanza kuungana na Manho ambaye amesema kwamba atakuwa anamuuzia taarifa zote kuhusiana na binadamu ambaye ni nusu vampire lakini ni nusu binadamu pia. Ya, unadhani balaa hili litakuwaje? Tukutane katika episode ya 6 itakwenda kutupa majibu ni nini ambacho kitakwenda kujili. Lakini nipende kuwashukuru wote ambao mnanisupports, lakini pia mwanadada mmoja hivi kutokea nchini Marekani siku ya jana ameweza kutupush kiasi fulani hivi na kimeweza kutusababisha siku ya leo tumeweza kutoka na tamthilia hii. Ni japokuwa hajaweza kujiunga ndani ya group, lakini akasema kuwa atatusupports tu kiasi fulani hivi na mambo yameweza kusonga. So kama wewe unatamani kujiunga ndani ya group letu la movies ili kuweza kujipatia movies, basi ni vyema ukajiunga ndani ya group letu kupitia nambari ya simu unaweza kuiona katika skrini yako, na itakusaidia sana na itatusaidia sana pia kuweza kumudu budget za uendeshaji wa likapu zetu. Kumbuka kwamba sisi tunatafsiri likapu za Kikolea ambazo ni ndefu sana na wakati fulani hivi zinatumia muda tofauti na watu ambao wanafanya likapu ambazo ni fupi. Sisi tunafanya likapu ni ndefu, unakuta wakati mwingine zina episode mpaka 10, kitu ambacho kinatumia muda mrefu sana. Kwa kama unaweza kutusupport, haijalishi una kiasi gani, chochote kile ulicho nacho, basi unaweza kutusupport.